Kuliani ni CHANTAL akiwa na designer, lakini pia niko na mama mzazi.
To shoot my music and just post it out there for everyone to see. So,
Okay, last question.
go on.
You are in under management.
I'm not at the moment. I'm an independent artist at the moment. I will be finding management later, but at the moment, because I can handle everything, I've got my mom to help me as well.
No.
Although she's a fashion designer, she's got her own business and her own work.
Okay.
I am going to be trying to find management later. So, yeah.
Oh, yeah. Okay. Last word to viewer right now.
Yeah. Yeah. Shout out to everyone that's going to be supporting me and all my soon-to-be fans. I hope that my music can inspire you all. And I love you all. And thank you for your warm welcome. I really do appreciate it.
You talk about designer. This one.
Yeah, these guys.
Okay.
Oh.
So my mom's a fashion designer.
Oh yeah.
And she dresses me in all my performances and all of my fashion shoots and my videos and all of that. And yeah, so we're down here collaborating. She's going to be collaborating with a fashion designer here in Zanzibar, and we're just excited to create something new. And yeah, that's pretty much it.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
So let me go to your mom.
Okay, go for it.
Oh yeah. Hello.
Nothing much. Hey, I'm hungry.
Yes. Nice to meet you, by the way.
I'm hungry.
You're hungry, right?
Yes, I need food. We haven't eaten all day.
Is this true? Okay. First of all, congratulations.
Thank you so much.
I see your daughter, and she said that you are designer at all.
Thank you so much. Thanks a lot. Yes.
By the way, tell us, how do you feel your daughter to be in Zanzibar right now?
Amazing. Great, amazing.
Amazing.
Warm welcome like this. Our brother there is fine.
Oh yeah.
We feel good.
Okay.
You people, you're so warm.
Yeah.
Yes.
Okay. So today we are here. What's next?
What next? We just came to visit our brother here, who is one of the my inspiration designer. And we have a big festival which is coming 1st of July in England. And I decided that I want to collaborate and making a modern style in UK combining with modern style in Zanzibar. So we're going to make something, and how it will come, and we're going to promote it, and all you're going to see.
Okay. Okay.
Yeah.
So you told me that you feel hungry. Let me leave you alone.
Yes.
Okay.
Yes, thank you so much. Thank you.
All right.
Where's the food? Don't leave me alone. Where's the great food? Where are we going to get food?
All right. All right.
I head for Forodhani. Where's Forodhani?
Forodhani.
Yeah.
Yes.
Yes.
Yes. By the way, it's a village there, so we can go wherever you want to go.
Good. All right. Thank you so much.
Okay, sawa. Tuko pia na ndugu yetu ambaye anapiga Kiswahili fresh tu wala hana shida yoyote, au sio? Mzee wangu ni aje?
Poa, mambo vipi brother?
Fresh, Kiswahili kinaenda au?
Good sana brother.
Eh bana, tuambie from UK mpaka hapa kitu ambacho umeki experience kwa muda mrefu na mambo mengine ambayo watu hawajui.
Okay, kitu ambacho kina experience na kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku ni kitu kimoja, kuwa unapofanya kazi, kazi ikiwa nzuri, mtu wowote anaweza kuona na chochote anaweza kukipenda kutoka kwako. Rosa sio mtu ambaye nilikuwa najuana naye au nafahamiana naye, wala haijawahi kutokea mimi kufika UK, lakini ameona kile ambacho mimi nakifanya. Mimi ni kijana ambaye nilijitolea toka hapo nyuma kupromote utamaduni wa Mzanzibari kuanzia mavazi mpaka uhalisia.
Yes. Oh, na hii sexy.
Umenielewa?
Hebu tueleze kwanza sana hii nguo ambayo umeivaa.
Okay. Hii nguo ambayo nimeivaa kama unaiona, hichi ni kikoti lakini kimedesainiwa na mkeka, na mkeka vile vile tukauongezea na kamba. So hii ni full culture brother. Msuri ndo vazi letu la Wazanzibari. Kofia ndo kama unaiona hii ni tarbushi, asili yake imekuwa hapa. So hichi ndo kimenifanya nimekutana na Rosa ambaye kesho kutwa tuna imani mwezi wa 7 yeye ndo ataenda kunipresentia vazi letu la Mzanzibari kule UK.
Oh.
Na CHANTAL hapa lazima vile vile, kama mimi ni kijana ambaye tayari nimekuwa influencer na naaminika na hii government, nitamtafutia na msanii ambaye anafanya vizuri, angalau tutengeneze good communication, hata next year tusiwe anaondoka KHALKA, tuwe tunaondoka na mwingine tunaenda kupresent Zanzibar to the world.
Yeah. Okay.
Hayo ndo malengo. So mimi nawashukuru sana na nimefurahi kuwepo na hawa watu.
Safi. Safi, neno moja kwa watazamaji pale.
Neno moja kwa watazamaji, siku zote kama kijana, mafanikio hayaji kwa kuamka. Tunatakiwa tupambane, tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Heshima ndo inakufanya ufike pale unapofika. Asante sana, nawapenda sana. Mshindo TV.
Noma.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za.